Tarehe 22 mwezi wa 10, TimesMajira imefika kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi ambapo imesema ina jambo la kutaka kueleza wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu tarehe 28 mwezi huu. Twende tukawasikilize.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekutana na watazamaji wa uchaguzi kutoka ndani ya Tanzania na kutoka nje ya Tanzania. Tume ilikuwa inawaelezea kwa matayarisho ambayo imeshafanya na yale ambayo inaendelea kuyafanya na kwa kiasi kile ambacho tume imejiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Hayo ndio iliyowaeleza, na kama mlivyoona wengi wamepongeza tume kwa maandalizi mazuri na kwa mchakato ambao ni wa uwazi kwa watu wote na ushirikishwaji ambao umeendelea mpaka sasa. Na swala kubwa lilikuwa ni kwamba watu wazingatie sheria, wazingatie taratibu ili tarehe 28 Jumatano ijayo watakapoenda kupiga kura, wapige kura katika mazingira ya amani. Watazamaji wenyewe kwa wenyewe wamesisitizana waheshimu sheria, wazingatie miongozo iliyotolewa na tume ili uchaguzi uendelee kuwa wa amani, maana kuna maisha baada ya uchaguzi. Ni wawakilishi wa taasisi zote za kimataifa ambazo ziko 17 na tuna wawakilishi kutoka taasisi za ndani ambazo ni 97. Kwa hiyo tumekuwa na wawakilishi kutoka kila taasisi na kila moja imeleta zaidi ya wawakilishi wanne. Na pia tulikuwa na rais mstaafu wa taifa la Burundi na alikuwa katika misheni yetu tuliyokuwa nayo hapa.
Sisi lazima tutimize wajibu wetu kama jeshi la polisi, ambayo katiba imetupa mamlaka ya kutimiza wajibu wetu, lakini wanasiasa watimize wajibu wao na NEC, ZEC watimize wajibu wao, na kila mdau akitimiza wajibu wake tutakwenda vizuri. Lakini mdau akikiuka taratibu zake akaingia kwenye uhalifu, tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba kila mdau atimize wajibu wake. Waandishi wa habari timizeni wajibu wenu, wanasiasa watimize wajibu wao, polisi, na mwisho wa siku tutapata viongozi tunawataka ili tuweze kupata viongozi bora wa kutuletea maendeleo. Uchaguzi ukiwa wa fujo huwezi kupata viongozi wazuri. Huwezi kupata viongozi wazuri wakati wa vurugu. Utapata viongozi wazuri wakati wa amani na utulivu.
Sisi tuliomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia kibali cha kuangalia uchaguzi kwa maana ya kuangalia masuala ya unyanyasaji wakati huu wa uchaguzi. Na tangu tumepata kibali, kwa kweli baada ya kuanza kuangalia kwa upande wa utazamaji wa uchaguzi, tumeangalia maeneo ambayo zaidi wamesimama wagombea wanawake kwa namna ambavyo wanaweza kukabiliana na kampeni, na tumeangalia katika namna mbili, kwa maana ya wanawake kama wagombea, lakini na wanawake pia kama wapiga kura. Kiukweli changamoto ambayo tumeiona mpaka sasa hivi ni kutokana na zile lugha za ukakasi ambazo baadhi ya wagombea wanakuwa wanazitumia. Lakini kingine ambacho tunaweza kusema tunakiona kama ni changamoto ni kutokana na jamii bado haijaona umuhimu wa kuwasapoti viongozi wanawake ambao wamejitokeza. Kwa hiyo tunatamani sana kuendelea kutoa elimu ili jamii sasa ione umuhimu wa kuwa na viongozi wanawake. Lakini kama ambavyo tumeona kwamba lengo letu la kuangalia uchaguzi kwa sasa hivi hatuna maoni yote ya kusema mpaka mwisho wa uchaguzi, na tutaangalia mapungufu yote ambayo yamejitokeza labda katika upande wa Tume yenyewe ya Taifa ya Uchaguzi, katika upande wa serikali na katika upande wa vyama vya siasa. Kwa hiyo bado tunaendelea kuyachakata mpaka mwisho wa uchaguzi. Nadhani tutakuwa sasa na maoni sahihi ambayo kila changamoto tutaiwasilisha katika maeneo ambayo yanahusika.
Mtazamaji, umetoka kusikiliza Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambapo imewasihi watazamaji wa ndani na wa nje kuwa makini zaidi katika kufuata sheria na taratibu zilizopo kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. TimesMajira TV, Angela Mazula, nyuma ya kamera Prosper Rwetayuga.